Peane rambirambi zake kwa niaba ya wakazi wa kaunti ya Mombasa. Karibu.
Amason Kingi, ndugu yangu huyu, hata kama mambo kidogo yako hivi hivi, bado ndugu yangu tu, si namna hiyo? Hata kama yako hivi bado ndugu yangu, we will always remain brothers. Na mimi leo, Your Excellency, my party leader and the fifth president of the Republic of Kenya, nataka niseme machache tu. Unajua wanasiasa tunakuwa na mambo mengi wakati mwenzetu ameenda mbele ya haki. Hata wale ambao hawamjui watasema tulikuwa naye jana, tulisema naye jana, lakini ukweli wa mambo hata hawamjui. Na sisi tunajua maiti akiwa pale anasikia, lakini hawezi kusema. Kwa hivyo hatuna haja ya kumtia dhiki kusema mambo mengi ambaye pengine hata hayamo. So yangu mimi tu ni kwamba nataka niwapatie familia rambi rambi na pole kwa niaba yangu na niaba ya serikali ya Mombasa na watu wa Mombasa na watu wa Rabai kwa jumla. Mungu atawapa subira. Na mimi nataka niwaambie Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Tupatana paka hapo. Mwenyezi Mungu ako na mipango yake. Kwa hivyo ukiondokewa usione ndio mwisho wa dunia. Mitume yetu pia walifiliwa. Kwa Muislamu ajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa na mzazi mmoja, alikuwa yatima na akaondolewa, na yeye kisisi ni kiumbe bora kwa Mwenyezi Mungu. So sisi tukiondokewa tujue vile vile ni mtihani Mwenyezi Mungu ametuletea, na Mungu atujalie tufuzu, sivyo? Sasa mimi kama mpwani, tabia yangu sisi tukifiwa ni ongea siasa. Kwa hivyo mimi mtanisamehe, sitosema siasa, lakini nitarudi siku nyingine inshallah. Leo tu tuseme Mwenyezi Mungu ampatie ndugu yetu kauli thabit akienda mbele ya haki. Allah ighfir lahum warhamhum wa afwanhum wa askinhum fi janna. Allahumma thabithum biqawli thabit. Allahumma ij'al qabrihum rawdan min riyadatul janna. Shukran.
Amen. Amen. Amina. Basi kwa niaba yangu na kwa niaba ya wakazi wa Kilifi, tungependa pia kupeana pole zetu kwa familia ya mwenda zake. Tunajua wazi kwamba huu ni wakati mgumu, ni wakati mgumu, si kwenyu peke yenu, lakini wakati mgumu kwa Kilifi.